Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Nami si jambo. Namshukuru Mungu kwa wema wake, na namshukuru Mungu pia kwa sababu ya kuona ukamilifu wa mwezi wa kwanza, ukamilifu wa mwezi wa pili, ukamilifu wa mwezi wa tatu, ukamilifu wa mwezi wa nne, ukamilifu wa mwezi wa tano, na leo hii ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Nashukuru Mungu kwa hayo, maana si kwa nguvu wala si kwa uwezo wangu. Anasema sio kwa hekima wala ufahamu, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Nashukuru kwa hayo na nashukuru kwa huo umbali, nikisema moyo wangu uzidi kumwadimisha Mungu, moyo wangu uzidi kumuinua na kumtukuza Mungu. Na ninakukaribisha kwa mara tena ili tupate kufundishwa kwa kipindi kifupi. Leo hii nahitaji tujue habari ya bonde la vilio. Bonde la vilio kwa kizungu inaitwa The Valley of Baca. Bonde la vilio. Bonde la vilio sio mahali katika dunia, hatuwezi tukasema panapatikana mahali fulani ama sehemu fulani katika map ya nchi ya Kenya. Sio hivyo. Lakini bonde la vilio lapatikana katika roho, katika maisha ya Mkristo. Bonde la vilio kama jina linavyoashiria ni bonde, ni mahali palipo na mteremko, lakini si pazuri, si pazuri. Mahali palipo na kilio, mara nyingi kilio huwa kinaashiria matatizo. Si vilio vingi huwa ni vya shangwe na furaha. Si wengi husikia furaha mpaka wanalia, ni wachache. Lakini vilio vingi ni vya aidha mtu amefinywa, mtu ako katika hali anatatizika. Ukisoma kitabu cha Zaburi 84, Zaburi 84 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri wakaao nyumbani mwako, nyumbani mwa Bwana, wanakuhimidi daima. 5. Heri ambao nguvu zake zatoka kwako, nguvu zake zatoka kwako, nguvu zake zatoka kwa Mungu. Na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Njia ziendazo Sayuni. Wakipita katika bonde la vilio, huo ni mstari wa 6. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Katika bonde la vilio. Mpendwa, ninachohitaji ujue ni kuwa Ukristo sio habari ya kula mkate na Blue Band. Ukristo si habari za kupita sehemu iliyo tambarare. Usidanganywe na mtu yeyote ati kuokoka ni kuishi stress free. Hakuna jambo kama hilo, mpendwa mpenzi wa Mungu. Wokovu sio immunization, unachanjwa dhidi ya matatizo, dhidi ya kupitia hali ngumu, dhidi ya kupitia mateso, dhidi ya kuingia ama kupitia katika bonde la uvuli wa mauti, kama Daudi anavyosema katika Zaburi 23 mstari wa 4. Lakini Katika kule kupita katika bonde la uvuli wa mauti, Daudi anasema sitaogopa kitu, maana wewe u pamoja nami, wewe unanilinda. Kwa hivyo Daudi alijua katika bonde la uvuli wa mauti, katika bonde la vilio, lazima mtu atapitia, lazima mtu ataishia mahali pale. Lakini baada ya kuwa umekwisha kufika kama Mkristo katika bonde la vilio, inakuwaje? Je, huo ndio mwisho? Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 33, maandiko anasema namna hii: hayo na nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mpate kuwa na amani ndani yangu. Mimi na wewe tuliookoka tupate kuwa na amani ndani ya Kristo. Mpendwa, hili jambo liko namna gani? Kuna habari ya kuwa na amani ndani ya vitu. Unakuwa na amani ndani ya afya ya mwili wako, unakuwa na amani ndani ya gari, ndani ya nyumba, ndani ya pesa ulizo nazo, ndani ya kazi ulio nayo, ndani ya cheo ulicho nacho, ndani ya msimu wa production ulio ndani yake, ndani ya msimu wa kupata interest tu. Lakini amani tunayoambiwa katika Yohana 16:33 sio amani ya vitu tuvionavyo na macho ya mwili, si amani katika vitu ambavyo vinaweza kuisha, si amani ndani ya magari tuliyo nayo, nyumba za kifahari tulizo nazo, afya njema tulizo nazo katika miili, interest tunazofanya kila wakati katika biashara, mambo mazuri yatupatayo kila kuchao. Sio hayo, lakini Kristo anasema mpate kuwa na amani ndani yangu. Haya nimewaambieni. Ametangulia kusema dhiki ipo, lakini haya anasema ili tupate kuwa na amani ndani yake. Kwa hivyo hata katika dhiki, hata katika matatizo, hata katika kuishiwa na hizo vitu za mwilini, Paulo anasema japokuwa utu wa nje unazidi kuharibika, lakini utu wa ndani unazidi kufanywa upya. Mambo mazuri yatapita, magari yatapita, manyumba, hali nzuri, uhusiano mwema na watu, kupendwa na watu, hayo mambo yanaweza yakaisha. Kama amani yako iko ndani ya hayo mambo, basi utaishia kuhangaika, utaishia kufinyilika, utaishia kuwa na uzito, utaishia kujiona hufai, utaingiwa na suicidal thoughts, kuona umekwisha kuachwa, hauko na wenzako tena. Ile support uliokuwa ukipokea materially kutokana na watu ikishaisha, basi utaona huo ndio mwisho wako. Afya yako ikiguzwa tu kidogo, utaona huo ndio mwisho. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, Daudi anasema hata nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Afya ikidhoofika, kazi ikiisha, nyumba ikifungwa, watoto wakikosa karo ya shule, jambo lolote lifanyike la kukosesha amani yako ndani ya hii dunia, hautaogopa, maana amani katika Bwana indani yako. Kuokoka sio ati hautapitia hali ngumu za kimaisha, lakini ni upekee upatikanao kwa Mkristo katika habari za kupitia lile changamoto ya kupitia lile bonde la uvuli wa mauti, wengine wakiangamia, wengine wakifinyilika, wengine wakikosa kumalizia vizuri, wengine wakicompromise maisha yao na kuzimu. Mtu wa Mungu anapita na anakuwa zaidi ya mshindi, kwa sababu ategemei amani ya hizo zilizoondoka, Lakini anategemea amani katika Kristo, amani katika Bwana. Haya na waambieni ili ndani yangu mpate kuwa na amani. 33 inasema, Yohana Mtakatifu 16:33, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Kristo mwenyewe amekwisha kupitia ndani ya ile dhiki, ameonja kikombe chake cha bonde la vilio, lakini anasema jipeni moyo ndani ya bonde la vilio, ndani ya dhiki ya ulimwengu, jipeni moyo, iweni na amani ndani ya Kristo, kwa sababu huyo Kristo alipitia dhiki ya dunia, dhiki ya ulimwengu, alipitia bonde la kilio na akawa na kupita akiwa salama salmini, akawa mshindi. Leo hii tuna ushuhuda ya kuwa alifanyika ukombozi wa ulimwengu, kwangu mimi, kwako wewe, na hatimaye anakaa katika kiti cha enzi pamoja na Mungu Baba, mkono wa kuume wa Mungu Baba, na hapo ndipo tunasubiriwa tukaishi pamoja naye kule. Hatujui tutakuwaje, lakini maandiko yanatushuhudia tutakapoonana naye, macho yetu yatakapoangaliana na macho yake, tutafanyika kama yeye, tutapewa mwili wa utukufu. Lakini sharti tuwe na amani ndani yake, tuishinde dhiki ya dunia. Mpendwa, duniani kuna dhiki, duniani kuna matatizo, duniani kuna shida, duniani kuna mambo magumu ya kuufisha moyo, ya kusababisha mtu kukata tamaa. Lakini amani yako isiwe ndani ya kile ulicho nacho. Amani yako isiwe ndani ya kazi yako. Amani yako isiwe ndani ya jengo la kifahari ulilojenga. Amani yako isiwe ndani ya ufahamu ulio nao wa mtu wa dunia hii. Amani yako isiwe ndani ya cheo ulichopewa mahali fulani. Amani yako isiwe kwa sababu ya marafiki unaoshinda na wao. Amani yako sio hiyo. Kuwa na amani katika Kristo, ambao Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo amani yake haitabadilika. Msimu uweje, kuingie baridi, kuingie jua, kuingie utajiri, kuingie umaskini, kuingie furaha, kuingie kilio, amani yake ni ile ile, haibadiliki kamwe. Wafilipi 4 mstari wa 7. Wafilipi 4 kwa kifupi, kwa haraka. Wafilipi 4 mstari wa 7. Biblia inasema namna hii: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Lakini hiyo amani itawahifadhi lini? Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, sio nyakati uko katika mankuli mazuri, uko katika environment favorable kwa maisha yako, sio wakati uko katika hicho cheo, sio wakati unaona mambo yako vizuri, mambo yamenyooka, sio wakati unaona kila kitu kinakufeva wewe mwenyewe. Lakini Paulo mtumishi wa Mungu anasema furahini katika Bwana, sio katika vitu mlivyo navyo, sio katika mali ya dunia hii, lakini furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Yale unayopitia yawe ni magumu, ujapoingia katika bonde la vilio, usihangaike, furahi katika Bwana. Hoja yako huo wakati Hicho kinachoendelea katika maisha yako na kijulikane na Mungu Baba. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea. Ni Paulo anaambia kanisa la Filipi. Yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Katika bonde la kilio utawaza, utatafakari lipi? Mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, wema wowote, sifa nzuri yote, tafakarini hayo. Mambo yote ambayo Wafilipi wamejifunza kutokana na Paulo, watafakari hayo. Mimi nawe hayo tumejifunza kutoka kwa manabii, kwa mitume, kwa walimu, kwa wachungaji, kwa wainjilisti. Hayo tumejifunza kutoka kwa Kristo. Tuwaze hayo. Usiwaze nimeishiwa, usiwaze nyumba imefungwa, usiwaze mtoto hana karo ya shule, usiwaze leo sina chakula, usiwaze nimepungukiwa, usiwaze mwili uko namna gani, usiwaze mapito unayopitia pale, lakini tafakari yanayotokana na Mungu mwenyewe. Hayo ndiyo yana uwezo wa kukupatia amani ya Mungu ipitayo akili zote, ambayo itakuhifadhi moyo wako na nia yako katika Kristo Yesu. Itahifadhi ule moyo, itahifadhi nia yako katika Kristo Yesu. Itahifadhi moyo wako vipi? Itakuondolea mahangaiko, itakuondolea kujuta, itakuondolea kufinyilika, itakuondolea kujiuliza maswali, itakuondolea kuwa na hasira, kumbeba mtu na uzito, itakuondolea kuoverthink, itakuondolea mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kutoroka uende mbali, mawazo ya kujikinai wewe mwenyewe. Itakuondolea mawazo yanayoweza kusababisha uwe na ulcers, uwe na pressure, uwe na ugonjwa wa sukari. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hayo ambayo yametajwa katika Wafilipi 4 mstari wa 8. Hatimayo ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, waza hayo, tafakari hayo. Hapo hapo katika bonde la kilio, hapo ambapo mambo yamebadilika, hali imegeuka. Wengine huuliza, Mungu wangu uko wapi? Wengine huuliza, kwa nini mimi? Wengine husema, kama ni uokovu uko namna hii, basi heri ikae. Wengine husema, mimi ni mwombaji, mimi ni mwokovu, lakini yule ambaye siye mwokovu mbona anaishi maisha mazuri? Sio wakati wako wa kuwaza hayo katika bonde la kilio. Ni wakati wako wa kuwaza mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yenye sifa njema, ikiwepo wema wowote, sifa nzuri yoyote, tafakarini hayo. Nami katika roho na kuongezea pia, tafakari huduma ulizohudumiwa, unabii uliotabiriwa, tafakari mafundisho uliofundishwa, tafakari uhusiano wako na Mungu uko namna gani. Kumbuka alitenda mema wakati mmoja. Kwa hivyo hebu jiulize, haya napitia kwa sababu gani? Kuna utukufu pale mbele, mpendwa mpenzi wa Mungu. Kuna mambo mawili nahitaji ujue ambayo katika bonde la kilio utapata. Namba moja, hapo hapo katika Zaburi ambapo tumesoma Zaburi 88, 84 samani, kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, heri wakaao nyumbani mwako wakuhimidi daima.
Mstari wa 5 inasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Katika maisha haya, nguvu ya kutosha, nguvu ya kusababisha tupite katika magumu, katika dhiki, katika shida, tupite katika bonde la uvuli wa mauti tukiwa na ujasiri ya kuwa tutashinda, maana tu pamoja na Kristo. Ni kuwa nguvu zetu sio zile za ugali na sukuma ama ugali na kabeji, mpendwa mpenzi wa Mungu, lakini nguvu zetu zatokana na Mungu. 5 inasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Kwako nani? Kwako Mungu. Tunapata kupita katika ule uvuli wa mauti, katika lile bonde la kilio. Kwa sababu gani? Nguvu zetu zatokana na Mungu. Yeye ndiyo ametushika kwa mkono wake wa kuume, yeye ndiyo anatuongoza. Twafuata yale ambayo tunayoyasikia katika roho, yale ambayo anayoyanena. Anatuamrisha ya kuwa usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Je, siye mimi niliyekuamuru? Nenda na ujasiri ulio nayo, ushujaa ulio nao wewe, nenda nao, maana utashinda. Umehudumiwa ushindi, umehudumiwa kuinuliwa, umehudumiwa kutenda makuu hata kuliko yale Kristo aliyoyatenda katika dunia. Mpendwa mpenzi wa Mungu, nguvu zako zatoka wapi? Zatoka kwa Mungu. Kwa njia gani? Imani yako ndani yake, amani yako katika Kristo Yesu. Amani yako si kwa sababu ya yale ulio nayo, lakini ni katika Kristo Yesu. Paulo anasema, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sio nguvu ya kuinua vyuma, sio misuli tuliyo nayo katika mwili, bali ni nguvu itokanayo na Mungu. Ni ushuhuda tulio nao kwa ajili ya wale waliopitia kama yale tunayopitia leo na wakawa na kushinda. Hiyo ndiyo nguvu yetu. Mpendwa, ukisoma habari za Ayubu, Ayubu anapitia magumu, vitu vyake vyote vinafagiliwa na mwovu shetani, lakini Biblia inasemaje? Katika hayo mambo yote hakutenda dhambi. Ayubu 1:22. Ayubu 1:22. Maandiko yanasemaje? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Alikuwa na amani katika Kristo, alikuwa na amani katika Bwana. Alijua huu ni muda wangu wa kuingia katika bonde la vilio. Huu ni muda wangu wa kupitia katika bonde la uvuli wa mauti. Sio wakati wangu wa kuhangaika, sio wakati wangu wa kujiuliza mbona ng'ombe wamekufa, mbona kondoo wamekufa, mbona wafanyikazi wamekufa, mbona watoto wamekufa, mbona mke amenikataa. Haikuwa hivyo kwa Ayubu, lakini ilikuwa ni wakati wake yeye mwenyewe ya wa kuzingatia yale ambayo yanaweza kusababisha atende dhambi, anayaondoa. Yale ambayo yanaweza kusababisha amwazie Mungu kwa upumbavu, anayaondoa. Ndipo pale Paulo anaambia Wafilipi, wazeni yatokayo juu, tafakarini hayo yanayotoka kwa Mungu Baba, hayo yaliyo safi, hayo yaliyo kweli, hayo yaliyo na sifa njema. Ndiyo anawaza Ayubu, anajikakamua asitende dhambi, na anararua nguo yake na kusema, nalitoka kwa Mungu nikiwa uchi na nitarudi vile vile uchi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, jina lake litukuzwe, jina lake lipewe sifa na utukufu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, nguvu yako yapatikana kutokana na Mungu kwa habari za kuomba, kusoma neno lake, Kukaa katika mpango na mapenzi yake. Shadrach, Meshach na Abednego katika kitabu cha Danieli, Mungu alikuwa na uwezo wa kukataa wasiingie katika moto, lakini Mungu akawa na kuchagua kuingia na wao katika tanuru ya moto. Kilichofuatia ni nini? Walionekana wakiimba na wakawa wamerushwa watu watatu, lakini wanashuhudia watu wanne ndani na wanasema mmoja ni kama mwana wa miungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuwa Mkristo ni kupita katika bonde la uvuli wa mauti na unashinda. Kuwa Mkristo ni kupitia katika mambo yaangamizayo watu na wewe unatoka ukiwa bora zaidi, ukiwa mshindi na zaidi ya mshindi, kwa sababu Mungu anakupatia nguvu. Walitoka na Biblia inashuhudia ya kuwa hata harufu ya moto, wacha kuchomeka, harufu ya moto haikuwa katika mavazi yao, haikuwa katika miili yao. Vile ambavyo waweza ukapitia mahali kuna moshi na unabaki ukinuka moshi, hao hawakunuka harufu ya moto, na hata nywele zile zinaitwa malaika katika mwili hazikuteketea hata kamoja. Nijapopita katika uvuli, katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Zaburi 23 mstari wa 4, maana wewe u pamoja nami. Njia ziendazo Sayuni katika uwepo wa Bwana hujengwa ndani ya huyu Mkristo, na zinajengwa lini? Hapo katika bonde la vilio. Hazijengwi ulapo mkate na Blue Band. Watumishi wakubwa waonao leo wakiwa na ushuhuda, mapito yao huwezi ukayatamani, maana walipitia hapo hapo katika bonde la vilio, lakini mtu alichagua kusimamia ushuhuda wake. Alipita na kufaulu kwa sababu gani? Alikuwa na amani katika Kristo. Alijua ya kuwa kuitwa kwake ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Kuitwa kwake siyo hekima na ufahamu wa dunia hii. Mapito yao huwezi tamani. Wakati wa huzuni kuna njia huwa zinatengenezwa. Mpendwa, sikiza hili. Kuna shida hazitaondoka ndani yako hadi njia ziendazo Sayuni zitengenezwe ndani yako. Njia ziendazo Sayuni zitengenezwe ndani yako. Kwa hivyo labda huu ugonjwa ulio nao Mungu ameutia ndani yako ili neema yake ipate kuwa ya kutosha ndani yako. Uzunguke mahospitali ifike mwisho, lakini ukuje kugundua ya kuwa kwa mapigo ya mwana wa Mungu tulipata uponyaji. Njia za Sayuni zitengenezwe ndani yako. Cha kufanya ni kipi? Ndiyo, baada ya kuwa umegonjeka waweza ukawa na nia ama mawazo ya kwenda hospitali, lakini kumbuka, kabla haujaingia kuhangaika, kuwa na kujua ya kuwa Mungu ni mponyaji. Uponyaji watokana na yeye. Akona nguvu ya kufufua. Yeye ndiye muumba wa huo mwili ambao shetani ameleta magonjwa. Kwa hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, sio wakati wa kuhangaika. Mgeukie yeye kwanza, muulize hili jambo nalo likoje. Kuwa na amani katika Bwana, usihangaike. Si wakati wa kufinyilika, si wakati wa kushtuka. Upitapo hapo usilalamike. Uko mahali pale ili ufinywe, ili njia ziendazo Sayuni ndani yako zipate kutengenezwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kumbuka Biblia inasema katika Mithali, chuma unoa chuma. Kwa hivyo bonde la vilio mara nyingine halitakuja kwa sababu ya kukuja tu, Lakini mwanadamu atatumiwa. Sio mawe yataleta haya mambo, bali ni mwanadamu atatumiwa. Usipokesha waweza kuwa na uzito au uchungu na mtu ama watu. Waweza ukaona vile ambavyo umepitishiwa haya. Kwa mfano Ayubu, Biblia inasema alikuwa anaambiwa watu fulani ndio wamevamia mawindo, wamevamia wanyama, ndio wamevamia ng'ombe zako, ngamia, wamevamia kondoo, hata upepo. Hiyo ni nature, ukawa na uzito kwa sababu ya nature, lakini haujui kumbe ni msimu wako wa kupitia katika bonde la vilio, wa kupitia katika bonde la uvuli wa mauti. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, ni wakati wako wa kujichunguza. Jambo la pili, hilo la kwanza lilikuwa ni habari ya kutengenezewa njia za Sayuni. Jambo la pili ni kusafishwa. Kwa kizungu wanaita kuwa refined. Ukisoma walio na Biblia kubwa, kuna kitabu kinaitwa Sira, S-I-R-A, Sira 2 mstari wa 5, Biblia inasema maana dhahabu hujaribiwa kwa moto, na watu wanaokubaliwa na Mungu kwa tanuri ya aibu. Dhahabu kwa moto. Dhahabu haipatikani tu kama dhahabu, inapatikana na uchafu mwingi na mawe yanayozungukia mpaka na mchanga. Lakini ili uifikie iliyo safi mpaka ipite katika moto. Wewe ni dhahabu. Wokovu wako, uhusiano wako na Mungu ni dhahabu, ni kitu cha dhamana sana. Lazima kipitishwe katika moto, lazima kipitishwe katika uvuli wa mauti, katika bonde la vilio. Maandiko yanasema pia katika nyumba kubwa kuna vyombo vya aina nyingi na kuna pia vya dhahabu na fedha. Mpendwa, utajichagulia wewe mwenyewe, wewe ni chombo cha aina gani? Maana utakapopitishwa katika bonde la vilio utatoka ukiwa namna gani? Mpendwa, mpenzi wa Mungu, tuchukue mfano kwa habari za kusafishwa. Glass ikiwa na maji na itikiswe tikiswe, itafanyaje? Itamwaga yale maji. Itamwaga maji kwa nini? Wengi watasema ni kwa sababu imetikiswa, lakini siyo hivyo. Ndiyo imetikiswa, lakini ingalikuwa imetikiswa na haina maji ingemwaga nini? Kwa hivyo inatikiswa na inamwaga maji kwa sababu iko na maji ndani yake. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, unapopitishwa katika bonde la kilio, bonde la vilio, bonde la uvuli wa mauti, kilicho ndani yako utakapotikiswa, utakapopatana na yale majaribu, kilicho ndani yako lazima kitajulikana, lazima kitatoka. Hapo ndipo unapitishwa ufinywe, ili kilicho ndani yako kitoke. Kama ni hasira, kama ni uzito, kama ni kufinyilika, maroho yaliyo ndani yako, chochote kisichotokana na Mungu ndani yako, ukishajiachilia Mungu na kumwambia Mungu, hapa nahitaji nguvu yako, hapa nahitaji msaada wako, katika bonde la uvuli wa mauti nitapita kwa sababu wewe upamoja nami. Katika kuwa pamoja nami, basi ondoa hicho kisichofaa, hicho ambacho kitasababisha nisimalizie safari katika bonde la vilio nikiwa salama na nikiwa katika wokovu na nikiwa katika amani yako. Ondoa hayo. Uko kuweka amani ndani ya vitu, ondoa huko. Kuweka amani ndani ya afya ya mwili, ondoa huko. Kuweka amani ndani ya watu, ondoa hiyo hasira, ghadhabu, hayo mambo ambayo Paulo anasema tusiwaze hayo, bali tuwaze yaliyo safi yanayotokana na Mungu, hayo yapasayo sifa na utukufu. Kama haliko linalopasa sifa na utukufu ndani yako, linaondolewa.
Kwa habari za kutakaswa, ukishatikiswa utakachomwaga hicho hakifai, maana maji yakishamwagika hayazoleki. Kwa hivyo ukishatikiswa, kishatoka, kimeisha, usikirudie tena. Omba Mungu nafasi iliyobaki aweke cha mpango na mapenzi yake, ili ukitikiswa unatoa amani, ukitikiswa unatoa furaha, ukitikisa unatoa mambo ya kumpa sifa Mungu na kumpa utukufu. Kile kimetoka ukifinywa ndiyo kinafanywa kazi, yani kinafanyiwa kazi na Mungu. Hicho kimefinywa, kimeondoka, wachana nacho, hakifai, hakifai. Wapitishwa katika lile bonde ili ujue Mungu peke yake ndiye nguvu yako, Mungu peke yake ndiye uwezo wako, Mungu peke yake ndiye ufahamu wako, Mungu peke yake ndiye kujua na kuelewa kwako. Hata ndimu unapoifinya itatoa uchachu ulio ndani yake. Mpendwa, tunamtizama Kristo. Ukisoma katika Petro wa kwanza, ukisoma katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 22, Biblia inasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Huyo ni Kristo, tunapewa mfano wake alipopitia katika bonde la vilio, katika bonde la uvuli wa mauti. Walimtukana, walimdhihaki, walimuita majina ya kila aina. Hata mwizi msalabani alimwambia, wewe ndiwe Kristo, ulikuwa ukifufua watu na kuokoa watu, jiokoe kwanza na utuokoe pia na sisi. Hakujibu kwa dharau, alikuwa na uwezo wa kuongea, lakini Biblia inasema hata alipoulizwa na Pilato, usikii wanayokushuhudia wewe? Yeye mwenyewe aliamua, he chose kunyamaza, hakujibu. Petro naye anashuhudia ya kuwa hata alipotukanwa hakurudisha, alipoteswa hakuogofya, maana alijua ni muda wake wa kutafakari yaliyo juu, ya kutafakari mapenzi ya Mungu. Ni muda wake moyo wake upate kulindwa, nafsi yake ipate kulindwa, nia yake katika Mungu Baba ipate kulindwa, ili akishadhibitika awepo akuwe afanyike sadaka iliyo takatifu ya kusababisha kuwa na wokovu katika ulimwengu. Mwili wake uwe dhabihu zaidi ya dhabihu ya Abeli, zaidi ya damu ya Abeli, zaidi ya dhabihu zilizotolewa na makuhani nyakati za kale kila mwaka. Iwe akishaangikwa msalabani, akishajitoa kama dhabihu, hakutahitajika dhabihu nyingine tena, ila ni yeye na ni yeye na ni yeye. Kwa hivyo alijua huu ndio muda, nahitaji kuwaza linalofaa, nahitaji kukaa katika utakatifu, nahitaji kuwa focused kwa kila jambo ili nisipate aibu, maana katika bonde la vilio kuna aibu. Ndipo pale huwa unasikia mtu akisema alinikasirisha kiwango cha ikafikia mahali nikamchapa kofi, nikampiga ngumi. Ni yeye aliyeanza. Kama angenidhihaki, kama angeanzisha hilo jambo, singemtukana. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hukukesha, ulikuwa katika bonde la vilio, ulikuwa uko katika harakati za kusafishwa, ulianguka mtihani. Mpendwa, tubu, rudi katika makutaniko ya njia na ujue ya kuwa katika maisha ya Ukristo lazima kuna bonde la vilio, na hapo ndipo mtu huwa anapata hatua. Kitabu cha Zaburi pale pale inasema mstari wa 6, Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni, kila mmoja mbele za Mungu. Huonekana Sayuni. Kwa hivyo wajapopita katika lile bonde la vilio, hawatabaki kuwa vile tena, baada ya kuwa wamesimamia wokovu, wamesimamia imani, wamekuwa na amani katika Bwana, basi wataonekana Sayuni. Kutakuwa na ushuhuda katika maisha yao. Hakutabaki kuwa vile katika maisha yao. Walipoondoka katika tanuru ya moto wakiwa hawajaguzwa na moto, mabadiliko yalipatikana Babeli, sanamu ikaangushwa, naye mfalme wa hiyo nchi akaamrisha Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego aabudiwe yeye. Alipopita katika lile bonde la vilio Ayubu, na kuwa amekwisha kufaulu, hajatenda dhambi, hajakuwa na kuanguka mtihani, Biblia inasema alirudishiwa maradufu alichokuwa amepoteza, na hata watoto. Maandiko yanasema hakukuwahi kuwa na wasichana waliokuwa ni warembo wazuri wa sura kama watoto wa Ayubu aliopewa baada ya kuwa ameshinda lile bonde la vilio. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kipawa chako hakitabaki kuwa vile, hatua yako haitabaki kuwa vile, maisha yako hayatabaki kuwa vile. Ni muda tu, lakini kuwa na amani ya Bwana ndani ya lile bonde la vilio. Kuwa na amani ya Bwana, sio amani ndani ya vitu. Ukiwa na amani ndani ya vitu, huyu Ayubu angalikuwa na amani ndani ya watoto, amani kwa ajili ya watoto, amani kwa ajili ya wanyama, amani kwa ajili ya mali. Ile mali ingalikuwa imeondolewa. Ilipokuwa imeondolewa, basi angekuwa ameishiwa na nguvu na kuisha. Lakini anasema, maandiko yanasema yeye mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, yeye mwenyewe hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Amani yake haikuwa ndani ya hizo vitu. Alikalisha maisha yake katika Bwana. Amani yake ilikuwa katika Bwana. Amani hiyo ikalinda moyo wake, amani hiyo ikalinda nia yake katika Kristo, na mambo yakabaki kuwa historia. Leo hii ni ushuhuda kwetu sisi tusomao kuhusu Ayubu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, jiachilie Mungu. Yaweza kuwa ninapoongea sasa hivi uko katika lile bonde la vilio. Mungu hajakuacha. Unachohitajika kufanya ni kuwa na amani ndani yake, kujua ya kuwa duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana uliye na amani ndani yake ambaye ni Kristo alishinda huu ulimwengu, aliyapitia. Hakuambii kuna dhiki, maana hakuiona, aliiona katika roho na hata mwilini. Na hivyo wewe mwenyewe ujue ya kuwa katika uvuli, katika bonde la vilio, katika bonde la uvuli wa mauti, hata kuacha, atakuwa pamoja nawe. Na hakika ili utoke kuwa dhahabu iliyo safi, lazima utajaribiwa, lazima utapitishwa katika moto, lazima utapitishwa hapo katika bonde la mauti. Mpendwa mpenzi wa Mungu, jitahidi, jikaze, weka lililo safi, lililo nzuri, linalompa Mungu utukufu katika mawazo yako. Tafakari yatokanayo na Mungu, tafakari huduma zako, tafakari mafundisho, tafakari wito wako, tafakari kuelewa kwako kwa ajili ya Mungu, na nina imani utayashinda pasipo hekima wala ufahamu wa mwanadamu. Nyakati ambazo Daudi mfalme wa pili wa Israeli alipokuwa anainukiwa na kukimbizwa na mtoto wake Absalomu, kuna mtu Anayeitwa Shimei aliyekuja na akaanza kumtukana, kumdharau, kumuinukia, kumdhihaki Daudi. Lakini mmoja akauliza, ni nani huyu mbwa anayetusi mfalme? Lakini Daudi akasema, wachaneni naye, nani ajuae sio Mungu amemtuma? Ni nani ajuae? Kwa hivyo waweza ukatumiwa jambo, waweza ukatumiwa jaribu, waweza ukatumiwa mtu aja kutikise, waweza ukatumiwa nature, kama jinsi ambavyo upepo ulikuja ukavunja kuta nne za nyumba walipokuwa wakifanyia sherehe wana wa Ayubu na wakaangamia. Waweza ukatumiwa hiyo nature, waweza ukatumiwa mtu. Jambo lolote laweza likaja katika maisha yako. Je, utalifanyiaje? Utachukua hatua gani? Biblia inasema, alisema wachaneni naye. Daudi alikuwa na uwezo kwa sababu Absalom mwanawe amemuweka katika hali isiyofaa, alikuwa na uwezo wa kujilipizia kwa Shimei. Ndivyo ilivyo siku ya leo. Hata wewe unayenisikiliza, mama, ujapokosewa na baba na mume, unajilipiza kwa watoto. Mtoto akigombanishwa naye anaenda kupiga umbwa nje. Mpendwa mpenzi wa Mungu, mtu anatafuta kisababu cha kufanya jambo, lakini Daudi alisema wachaneni naye. Ni nani ajuae si Mungu amemtuma? Mpendwa, huyu aliyenena mabaya kukuhusu, huyu aliyekusengenya, huyu aliyekusingizia, huyu aliyetamka ili ufinyilike, wachana naye. Ni nani ajuae siye bonde la vilio, yeye mwenyewe anatumika kukuandalia. Ni nani ajuae siye mtihani? Ni nani ajuae si Mungu amemtuma? Ni nani ajuae si kusafishwa unasafishwa utoke ukiwa dhahabu safi? Kuwa na kukesha, mpendwa mpenzi wa Mungu, na nina imani Bwana atakulinda kwa kila jambo. Usisahau ya kuwa amani yangu na amani yako kama Wakristo, kama walokole, si katika vitu, bali ni katika Bwana. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen, amen. Asante.